Kuendelea sana tu. Wapata kuuliza, je, wake wenza, co-wives, first, second, third, kama ni five ni sawa.
Yes. Yes.
Wanapokosa kuelewana, wanapokuwa na kung fu, eh?
Why? Umesema first, second, umeenda mpaka five.
Kuna hata wako na five, hata seven wako, by the way.
Guy, Yes.
Wanapokosa kuelewana, who is to blame?
Yes. Who is to blame?
Ni wale wanawake ama ni yule jogoo ambaye aliamua basi?
Ama ni jogoo, the king of the house.
Yes, the king of the house.
Na ni swala ambalo kuna story ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusisha of course jamaa fulani maarufu sana, tutamtaja, na wake zake wawili, wake wake wawili.
Who is to blame? Yeah. Imagine.
So apparently sasa hivi hata leo nilikuwa na peruse kwenye mitandao ya kijamii. And okay, nilisoma and I found it quite ridiculous because nilianza kujiuliza sasa na imefika hapa. Sasa apparently mke mkubwa alienda Dar es Salaam, alienda Tanzania. Mke mkubwa kwenda Tanzania akarudi.
Anakuona
Mke mdogo akapata ndege ambaye amekufa kwa compound yake.
amekufa kwake. Mzee
Sasa mzee akapigia mke mkubwa kumuuliza, wewe ndio ulileta hii ndege hapa?
wewe umeweka ndege ambayo imekufa mbele ya nyumba ya mke mwenza.
So I don't know, ukiangalia situation kama hiyo, unajua kwa kweli na mara nyingi wanaume wameambiwa kwamba please if you cannot handle this, just achana nayo.
Achana nayo.
Achana nayo.
Somebody once said that sometimes actually a polygamous man is a very wise man.
Yes.
Kama familia yake ina, watoto wanakwenda shuleni, wanakwenda kwa amani.
Kama inaweza kaa kwa inakaa kwa amani.
Haitaki mtu mpumbavu, mtu ambaye hajielewi tena.
Yes. Otherwise unakuwa wewe ni Hitler.
Yes.
Ambapo sasa wewe you are on a battleground, my friend.
Hmm?
Wanatupa, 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 wanatupa.
Huku, huku, huku.
Ole wapo kama ni hao watano ambao umetaja.
Yes.
My friend, you'll be under siege. You'll be man under siege, ndugu yangu.
This one, because we're talking about Tina, this one it said baada ya kwa sababu si aliita wife number one kwa nyumba ya wife number two akamreprimand.
Yes. Yes.
Sasa baada ya kuchocha moto imewaka.
No, alimcommunicate na alimpigia simu, alikuwa anacommunicate kwa nini kwa mtandao wa kijamii.
Yes.
Yes. Kwa Zoom sasa ilikuwa ni meeting ya family kwa Zoom.
Yes.
So wewe unaitwa mchawi. Sasa alienda huo akaleta ndege akatupa pale. So ikawa sasa hao wanataka kuniroga, wanataka, I don't know, but then again wewe mwenyewe unasikiza show jioni ya leo. Familia ambayo ina labda mke wawili ama watatu ama hata zaidi, inapokuwa kuna mzozano na vita aina hii, ndugu yangu, na uhasama ambao uko wazi, je, wa kulaumiwa ni mume mwenyewe ama ni wanawake?
Zaidi. Unaonekana au wanawake wale?
Sema nasi kwa 22106 ama kwenye Twitter. We makubwa madogo yanafua, wanasema vile
Wasema kuwa mlitaka show tunawapa, wamewapa.
wamewapa ndugu yangu, eh?
Ha.